Kwanza tunashukuru sana uwepo wenu hapa kuja. Naomba nisipoteze muda sana, naomba nimkaribishe JUX ili awaelezee kwa nini tumewaita leo hapa. Asanteni.
E bwana, na saizi ndugu zangu, naamini mko poa. Samanini kwa watu ambao wamekuja mapema kidogo ya, na sababu kubwa ya kuwaita leo ni kwa sababu ya event yangu ambayo inafanyika Jumamosi tarehe 29 hapa hapa Hyatt, ambayo ni hii hapa King of Hearts. Na hii event ni event ya wanawake tu, itakuwa ni ya wasichana peke yake, wanaume hawataruhusiwa kuja. Na sababu kubwa nimefanya hii event kuwa ya wanawake tupu, kwanza ni idea ya utofauti, nilitaka nifanye kitu tofauti, na pia wanawake ni watu katika mashabiki zangu ni watu ambao wanapambanaga sana kwenye kila aina ya hali ilikuwa na mimi kwenye shows, hata kama mazingira yanakuwa magumu, watajibana, watafanya vitu vyote, lakini watahakikisha wako na mimi. Ni watu ambao wamekuwa wakinisupport toka naanza mziki, fan base yangu kubwa sana ni watoto wa kike. Kwa hiyo sio muda wote wasichana wanakuwa wanahitaji kwenda kwenye show, lakini kuna mazingira yanakuwa yanawabana kutokana na, unajua sisi watoto wa kiume tunaweza tukafanya vyovyote, tunaweza tukapanda hata juu, tunaweza tukasogea mbele, sometimes hata kwa kuona si kwa ukaribu hawawezi kutokana na mazingira yetu ya show, unajikuta wanakaa nyuma waoni vizuri. So nikasema inabidi tuwape nafasi ya kipekee kama ni watu ambao wananisupport mimi sana na watu ambao wanasupport mziki wangu kuja kupata show special kwa ajili yao. Na mimi siku zote wanawake ni watu ambao nawathamini sana, wanawake ni watu ambao nawasupportigi sana, hasa ikiwa kuna kitu cha mwanamke mimi huwaga nakuwaga sehemu ya mbele sana, kwa sababu naamini unapomsaidia mwanamke unakuwa umesaidia jamii. So sababu kubwa sana ni hiyo ya kuwafikishia watu habari kwamba mimi nafanya show ya wanawake tu. Kuna mimi haijawahi kutokea before, this is the first time inatokea. Sijui kwa sehemu zingine labda, lakini kwa Tanzania mimi nimefanya hivyo. Japo kwa mara kwanza ilikuwa kama naona da, sasa hivi itakuwaje, washikaji wanaweza wakafikiria vipi, au wasichana wengine wanaweza hata wakakosa ruksa au nafasi ya kuja kwenye hiyo show kutokana na mazingira ambayo wapo. Lakini at the end of the day hii ni show tu, kwa sababu mimi siku ya mwisho nitakuwa mimi mwenyewe mmoja, na siku hiyo kila kitu kutakuwa kuna mwanamke, yani kuanzia wahudumu, baadhi ya security, yani nadhani mule ndani kama tutakuwa tumezidi sana kutoa waandishi, na nilikuwa natamani kama waandishi wa habari tunaweza tukapata wa kike ningeweka wa kike tu, lakini najua it's not possible kwa sababu hiyo ni process kubwa sana na sio wote wanaweza kuwa na utaaluma huo, lakini hatutakuwa wengi mule ndani, tutakuwa na wanawake wengi sana. Na hadi sasa hivi nimetangaza show, mwamko ni mkubwa sana, napata DMs nyingi, napigiwa simu nyingi sana, tickets zinapatikana wapi, vitu vinakuwa vipi. So hadi sasa hivi mwamko umekuwa mkubwa sana, na hii show ina limitation ya watu, sio watu, yani kuna idadi ya watu ambao wanabidi waje, kwa sababu tunafanya level 8 kule, so sehemu kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ndio kitu kikubwa sana nimewaitia hapa. Hiyo ni habari ambayo nataka watu wajue. Tunafanya show ya wanawake, mwanamke yoyote anaruhusiwa kuja, na nitafanya show full package ya show kabisa, nyimbo zangu zote ambazo watu wanazijua na hata zingine ambazo sijawahi kuziperform before kutoka kwenye album yangu watu pia watazisikia. So nataka nimkaribishe Beatrice ambaye ni yuko kwenye timu yangu pia kama mmoja wa managers wangu aje kuongea. Yeye ni mwanamke pia na ni mtu ambaye pia alichangia sana kwenye hili wazo, anaweza kuwa ana mengine ya kuongezea, alafu mimi nitarudi tena labda kutokana na maswali yenu au kuna kitu chochote ambacho mnataka kuniuliza. Asante.
Ni brand manager wa Juma Jux. King of Hearts ni wazo ambalo tulikuja nayo because Jux is known as a ladies man. Wanawake wengi wanampenda Jux, na Jux anajulikana sana because of his relationships. Relationships zake zinajulikana zote. Alikuwa na date a very big celebrity, then mkajua the second person alikuwa na date. Na sasa wasichana kila mtu anamtaka. So anata, yani I think he's confused right now. Na pia out of relationships we can see that he's one of the, like, yani kama the only R&B singer in Tanzania.
Mwenye anajulikana because he focuses only on rhythm and blues, R&B. So tunajua mziki wake ni wa kutuliza, it's about love, it's powerful, beautiful music about love. Na wasichana wengi wanaipenda. So tukaona even when Jux anaenda shows, for example, Jux akienda shows ana perform for the ladies, unaona sometimes shows zinajaa sana, na when zinajaa, sisi wasichana tumevaa high heel shoes, hatuwezi enda huko front row kujaribu kuangalia Jux because we are all dressed up, tuko na high heel shoes, Jux ndio hiyo iko kwa ana perform, so it's hard for us to even reach Jux. So Jux ameona it's necessary to reach the ladies. Na he can only do that through embracing this event ambayo inaitwa King of Hearts. Kwa nini King of Hearts? Kwa sababu yeye ndio king wa mapenzi when it comes to music. When it comes to music, kila mtu anajua mziki wa Jux. Mziki wa Jux inaweza fanya mtu propose to his woman. It's beautiful music. Ndio maana tumeita King, he's the king, and hearts because mapenzi inatoka moyoni. So the event will be hapa Hyatt. Na as Juma said, it's all about the ladies, it's only women ambao watakuja. Dress code, feel free ladies, it's not hatuta limit. We won't limit ati utavaa hivi hivi hivi, just be you. Hiyo ni siku ya kuwa na date na Jux. So we are very privileged kuwa na hii idea. Tumekuwa nayo for a long time, lakini juu ya corona tungeweza kuifanya, but right now tumeona it's the right time to do it. Na Jux is the right person to have a date with the ladies. So pia sisi kama management tunaomba maybe hiyo siku pia Jux atapata a new girlfriend out of that, kwa sababu ametusumbua sana. Wasichana wanatusumbua sana kwa ma DMs, kwa nini Jux, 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 Jux. Sasa kama pia unapenda Jux and you want to see him, come, come, you never know. Maybe atakuita stage, maybe you'll end up dating, you never know. So this is a chance for you. Ningependa also ku thank waandishi wa habari kuja, amekuja wengi, and we are very, very happy about that. So I think Ray ataongea kuhusu, kutakuwa na after party. So I think Ray ataongea kuhusu the after party na pale mnaweza pata the tickets. Na yeah, I hope I'll see you there.
Raymond. Kwa vitu vingine kutoa show na nini, unajua wasichana ni watu ambao kama nilivyosema wananisupport sana sana sana. So hiyo siku pia katika uuzaji wa ticket ambao utakuja kusema nadhani na Ray hapa zitapatikana wapi, mimi mwenyewe nitakuwa kuna baadhi ya wasichana nitakuwa nauzia wenyewe ticket, lakini kutakuwa na kitu inabidi wafanye, kutakuwa na procedure ambayo watafuata. Mimi nitakuwa kama surprise na wauzia wenyewe ambao watakuwa wasichana watu watajua ni namba, I mean kiasi gani cha wasichana ambao nitakuwa nawauzia mimi mwenyewe hizo ticket. Na kingine pale pale kuna vitu ambavyo nitakuwa navifanya, kuna maswali nitakuwa nauliza, kuna michezo tutakuwa tunafanya ambao nitachagua wasichana wengine washindi, wengine nitafanya nao brunching hapa hapa Hyatt kesho yake ambayo itakuwa Jumapili, watakula lunch na mimi. Na kuna wengine pia, mimi ujue tarehe 1 ni birthday yangu mwezi wa 9, so mimi ni mtu ambaye pia napendaga, yani napopataga nafasi napendaga kuenjoy, napendaga kufurahi. So nitachukua baadhi ya mashabiki zangu, baadhi nitaenda nao vacation kama inaweza kuwa Zanzibar au South Africa au sehemu yoyote. Mtu ambaye atakuwa yuko tayari, yuko sawa kabisa, sitaki kugombanisha watu na waume zao au girlfriend zao. Mtu ambaye atakuwa yuko free na kweli tutachunguza yuko sawa, mimi nitatoa nafasi ya kwenda nao kuenjoy nao pamoja na timu yangu na watu wangu. So nadhani ni hivyo, hivyo ni vitu ambavyo nini. Kuna mambo mengine zaidi mkiendelea kunifuatilia kwenye mitandao yangu mtaona vitu gani zaidi nitakuwa navifanya na nini, lakini all in all it's all about the King of Hearts, na hii ni kwa wasichana tu, yani I can't wait kuwaona hiyo siku.